Samahani.
Bila samahani.
Mimi ni mgeni katika huu mji na kuna ndugu yangu namtafuta.
Ndugu yako?
Ndio.
Anaitwa nani?
Nimepata jibu langu.
Kwani mzee, kukaa kwangu kimya si jibu tosha?
Ni sawa. Kukaa kimya ni jibu tosha. Kuna majibu haya? Kukubali nilichokuambia au kuelewa ina maana au kukataa. Majibu haya mawili. Sasa nimefuata jibu langu.
Hapana mzee wangu, mimi sikuhitaji.
Mimi sijalishi kwamba wewe unanihitaji au unihitaji. Mimi ndio nikuhitaji wewe. Ndio maana nimekuja. Kusema mimi unihitaji sio sababu kwangu wala haina faida. Na mimi sio lazima wewe unihitaji. Mimi nimekuhitaji wewe. Kwa hiyo ndio maana nimekufuata.
Mimi sikuhitaji mzee wangu.
Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu, linaua watu.
Atongile baba.
Ah, niambie yuko wapi? Mimi sijui. Niambie mgeni yupo sehemu gani? Sijui chochote. Naomba niambie mgeni yupo wapi? Sijui. Ah, hujui eh? Haujui si ndio? Sasa nakuua. Nakwambia. Ah, niambie mgeni yupo wapi?
Nimepekua na nimefanya uchunguzi, lakini nilichogundua mume wangu lile ua bado hajakabidhiwa.
Kama kiongozi hajakabidhiwa lile ua, itakuwa amenidanganya na hii itakuwa adhabu kubwa kwake. Sasa ngoja nikamwonyeshe. Umesema umefanya uchunguzi wako, mume wako bado hajakabidhiwa lile ua?
Ndio. Unaenda wapi? Nilijua ulipopata taarifa hizo tutapata tena nafasi ya kuongea. Mimi mwenzako namna wewe.
Nitakutafuta muda mwingine.
Mlinzi mkuu kamteka. Na amempeleka wapi? Amempeleka kule na ujumbe wa kutesea. Sasa nisikilize. Si unahitaji kuishi? Ndio. Ole wako mwambie mtu. Yaani ni siri ya kwangu mimi na wewe. Sasa ole wako nisikie umemwambia mkuu, utanijua mimi nani. Maisha yako si unahitaji? Ndio. Jikomboe.
Atongile baba.
Ndondo ndondo
Jitue. Jitue. Atongile baba.
Umemwonaje mama?
Mama mzuri sana. Baba, unajua kuchagua.
Asante sana. Hiyo kawaida yangu. Akishindikani kitu kwangu mimi.
Ila baba, inahitajika damu ili niweze kuishi kwa amani kule kwenye ule mti. Inahitajika damu kwa haraka sana.
Oh.
Bila shaka hilo usiwe na shaka, nalifanyia kazi haraka iwezekanavyo, itapatikana, usiwe na tabu.
Sawa baba, ila na mimi nimemisi.
Oh, sawa, usiwe na shaka, ukiomba kwangu umepata.
Sawa baba, nimekuelewa.
Asante, unaweza kwenda.
Nimekuja, kuna jambo la heri leo nimekuletea.
Jambo gani mzee wangu hilo?
Ule mzigo umejileta wenyewe ili niupatie ulinzi.
Umejileta wenyewe?
Eh.
Umekuja?
Umekuja wenyewe.
Sawa, wewe pita nao mzee wangu. Maana hilo ndo jambo zuri kweli, kwa sababu mimi nilikuwa na hofu na yule mzee jirani.
Na yule mzee mimi sitampa nafasi. Yule mzee sitampa nafasi kabisa. Mimi nataka niwahi mapema hii kabla yule bwana hajastukia, basi mambo yetu yawe yameshaisha.
Basi sawa mzee wangu. Wewe fanya hivyo kwa sababu mimi nilikuwa na hofu sana.
Hilo sio na wasiwasi nalo, hilo niachie mimi.
Basi sawa mzee wangu. Kila la heri. Ameingia mwenyewe kwenye mdomo wa mamba. Itakuwa vizuri kweli. Maana majambo yetu yote yataenda sawa kabisa. Nashukuru.
Waliamini ushirikina wakafanya mambo sonamana. Waliamini ushirikina wakafanya mambo yenye rana.
Hatongile baba
Ndandobo ndandobo. Ndandobo ndandobo.
Jitue. Hatongile baba
Ndandobo ndandobo. Ndandobo ndandobo.
Jitue.
Vipi rafiki yangu? Vipi? Upo sawa?
Hatongile baba
Ndandobo ndandobo. Ndandobo ndandobo.
Jitue. Hatongile baba
Ndandobo ndandobo. Ndandobo ndandobo.
Jitue. Hatongile baba
Ndandobo ndandobo. Ndandobo ndandobo.
Jitue. Hatongile baba
Ndandobo ndandobo. Ndandobo ndandobo.
Jitue.
Mtume wangu yupo wapi? Sijui chochote. Hujui yupo wapi kote? Wasinde kuachia.
Sijui chochote.
Unataka nikunyonge? Unataka nikuue, si ndio? Kama mtume wangu yupo wapi?
Sijui chochote, naenda kukojoa.
Kwa wewe unakuwa mzembe na kuachia mtu umlinde afu unasema unaenda sema sema mtume wangu yupo wapi? Ushakuwa sasa mlinzi mzembe, si ndio? Ushakuwa mlinzi mzembe?
Hapana.
Sasa niambie huyu yupo wapi?
Sijui.
Ah, unataka nikunyonge? Unataka nikunyonge, si ndio? Eh? Kama mzembe unataka nikunyonge au?
Kamchukua gari.
Ndandobo ndandobo.
Jitue. Hatongile baba
Ndandobo
Kama na mtoto wa kaka sasa, kwa sababu hata mzee ulioungana naye mimi ndo nipo naye pamoja. Kwa hiyo mwanangu, mimi nikupe pongezi na uwe naye pamoja yule mzee, kwa sababu misingi niliyokulea ndo ambayo unayoifuata nayoitaka mimi baba yako, ndo misingi hiyo hiyo ambayo unayohitaji mimi. Na yule mzee namshukuru sana, na ushukuru mwanangu yule mzee kwa sababu mimi nipo naye pamoja. Na nakuomba mwanangu, kama nimekulea kwenye misingi iliyokuwa mizuri, basi na yule mzee uwe naye pamoja kama nilivyokuwa naye mimi baba yako, kwa sababu yule mzee mimi ananisaidia mambo yangu mengi na naenda naye vizuri na familia yangu yote pamoja na wewe mwanangu. Kwa hili mwanangu nakupa pongezi.
Sawa fadha, nimefanya hayo kwa sababu yako, jinsi ulivyonilea, ndio maana yote hayo nimeyafanya.
Sawa mwanangu, hilo ndio nilikuwa nalitegemea kutoka kwako, kwa sababu mwanangu mimi nao walea kwenye misingi iliyokuwa mizuri. Hata hivyo yule mzee kwa msaada wake aliyokupa wewe, nimetoa hela kama laki kumpa pongezi yake, na nakuomba mwanangu humheshimu kama unavyoniheshimu mimi baba yako, na yule umheshimu kwelikweli, na umpe majambo yako yote yanayokusibu ili akusaidie usikutane na matatizo yaliyokukuta tena.
Haina tatizo.
Basi sawa mwanangu, ni kwa hilo tu nashukuru, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Haya sawa.
Naam.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilitegemea? Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilitegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani jitu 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 la ajabu, jamani jitu jitu linaua watu. Oh, jamani